Wewe unalala tu na conmen kila siku hawalali wakifikiria venye watakaa na njia mpya ya kucon msee, especially wasee wa biz wenye si tumedisplay namba zetu everywhere. Sasa kuna call nili receive, alikuwa mjamaa akaniambia, "Mambo Kele," na sasa concentrate. Akaniambia, "Mambo Kele," nikamwambia poa. Akaniuliza, "Unaendeleaje, umenyamaza?" Nikamwambia mimi hata sina ubaya, niko tu. Akaniuliza, "Bado uko River Road?" Nikamwambia hapana, nilihamanga River Road, saizi niko Luthuli Avenue. Akaniambia nataka kukutembelea, lakini leo nataka tufanye deal na wewe. Nikamwambia ehe. Akaniambia hii deal nini, nilihamishangwa Nairobi, saizi niko Kajiado County na niliendanga kwa shule kama procurement manager. Nikamwambia sasa already hapo nishaanza kufurahi cause deal poa zinakuanga za shule ama mahosi hivyo institutes zinakuanga na deal poa sana. Nikaanza kufurahi nikamwambia mhm. Akaniambia sasa kuna nini, kuna supply tunafanyanga after every 3 months ya maharagwe. Nikamwambia but mimi sidealingi na maharagwe, mimi nafanya vitu za printing. Akaniambia pana, everything iko sorted. Wewe kitu yenye nataka kufanya ni ukuje tu usupply, uniandikie invoice na jina yako, upatiane account yako na namba yako na email hivyo. Ye kenye anataka ama kenye mimi naenda kufanya hapo ni invoice peke yake. Nikamwambia na sasa hii deal inakaja. Akaniambia kenye imefanya nikupigie ni kwa sababu wewe unakanga dem mjanja na hizi deal unajuanga kuzipiga. Nikamwambia yeye mimi hupiga by the way ma deals. Already alikuwa ashaanza kuniingiza box. So akaniambia sasa kuna huyu mama mwenye anatuuzianga cereals ako Ruiru, anaitwa Jane. Nataka nikupe namba yake umpigie, umwambie umepatiwa namba yake na Rose. Sasa kwa hii story Rose ndo anafanyanga ile kitu yenye anafaa kufanya sasa, ama kenye anafanya ni contact, but at the moment Rose ni mgonjwa, ye haizi supply ama haizi weza kwenda huko Kajiado. So mimi nienda nisimame kama Rose, tupige deal yetu alafu mimi nirudi. Nikamwambia ni sawa, akanitumianga namba na nikatumia Jane. Nikapigia Jane nikamwambia, "Jane, habari?" Akaniambia mzuri. Nikamwambia nimepewa namba yako na Rose, ameniambia nikupigie, kuna maharagwe tunataka. Jane akaniuliza anataka the same 100 nini bags. Nikamwambia bedhi yako ameniambia anataka bags ngapi, wacha nimpigie, nipigie Rose nisikie anataka bags ngapi. Alikuwa tu ameniambia nikupigie nisikie kama maharagwe ziko available. Akaniambia "Eh, maharagwe niko nazo na niko na mingi sana. Muuliza anataka bags ngapi tujue." Haya, mimi nikakata nikapigia sasa jamaa. Kupigia jamaa nikamwambia ameniuliza mnataka bags ngapi. Akaniambia mwambie tunataka bags so. Na kwa hizo bag so sasa hapa ndio deal inaingililia. Hiyo bag moja anauzanga na 10,000. We kwa invoice yako utaandika 20,000. Hii 10,000 ya juu utakuja tugawane na wewe. We uende na kwa kila bag kule 5,000, mimi nibaki na 5,000. Na sasa hii deal yake kidogo ilikuwa inakaa kidogo ilikuwa enticing kwa sababu alikuwa ananiambia hii pesa utaekewa direct kwa account yako, like si kitu ya check, si nini, unakuja tu una deliver, ukishuka tu hivi lori unanipatia invoice, ukinipea invoice tunakuwekea pesa kwa account yako and then unaenda, mimi tutapatana baadaye tao uniwekee sasa nini hiyo sasa kati yangu ya juu. Nikamwambia ni sawa. Nikapigia tena sasa Jane. Kupigia Jane nikamwambia amesema anataka bags 100. Akaniambia, by the way, bags 100 ni mingi, mimi hata sioni kama tunaweza manage ku deliver bags 100. Muulize ama tunaweza deliver bags 50 leo, the other 50 bags tutadeliver kesho. Mi nikamwambia ni sawa, but sioni kama kunaweza kuwa na shida, but let me just ask. Nikauliza tena nikampigia back. Nikamwambia amesema hana shida na hizo bags 50 to deliver leo, then the other tutadeliver kesho tukipeangwa balance. Akaniambia ni sawa. After hapo kitu after 1 hour, na nilikuwa excited cause ujue 5000 times 100 bags hiyo ni half M. So hii half M naenda kutengeneza na 2 days. So kidogo already nilikuwa so excited. So after kitu 1 hour, Jane akanipigia tena akaniambia, "Aki, nimepata bahati mbaya, bags zenye niko nazo ni bags 30, hazifiki 50. Sasa bags 20 nafaa nichukue kwa jirani yangu." Nikamwambia ni sawa, so unatakaje? Akaniambia hizi bags 20 ambia Rose, Rose ananiwekeanga pesa nini, ananiwekeanga pesa before. Ambia Rose aniwekee pesa hata kama ni 50% ninunue kwa jirani, hii 50% ingine atanipatia tukifika shule. Nikamwambia ni sawa, acha niongee na Rose alafu nikupigie. Nikapigia jamaa. Kupigia jamaa akaniambia shule haiwezi toa pesa kama mzigo haijafika. Mimi nijaribu nitafute hii pesa ya juu nipeane, alafu tutakuja kumalizana baadaye. Hapo ndo nikajua watu wananibeba kama nini yao. Nikamwambia hata sitaki hizo masimu zenyu, nikawa blocking wote na nikaachana nao.